Jambo na karibu sana katika Tossy TV Network, mahali ambapo tunakuletea jumbe mbalimbali za matumaini kwa njia ya nyimbo, mahubiri, lakini pia ibada za kila siku. Na leo tena upo nami Baraka Tossy katika kipindi hiki ambacho tunaenda kuangazia katika mwongozo wa kujifunza Biblia hasa katika juma hili. Na tupo katika somo la 4 lenye kichwa kinachosema Mungu mwenye shauku na huruma. Mungu mwenye shauku na huruma. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa wasaa huu. Muda huu tunapojifunza neno lako na tunapopitia katika mwongozo wa kujifunza Biblia katika juma hili, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali kwamba tupo katika somo la 4 lenye kichwa kinachosema Mungu mwenye shauku na huruma. Na tutaanza kwa kusoma fungu kuu katika juma hili linalotoka katika kitabu cha Isaya 49 fungu la 15. Nalo limeandikwa, Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, asimhurumie mwana wa tumbo lake? Hakika wanaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tumekuwa tukipata taarifa nyingi katika vyombo vya habari, katika redio, television na magazeti kwamba mama fulani amefanya kitu cha ajabu kwa mwanaye. Yawezekana amempiga, wakati mwingine amemuua, wakati mwingine amemvunja mkono, wakati mwingine amemuunguza mwanaye makusudi kabisa. Haya yote wanadamu wanaweza wakafanya, lakini Mungu kamwe hawezi kukusahau. Na hiki ndicho ambacho tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza 13. Paulo anaeleza juu ya upendo wa kweli, upendo ulio tofauti kabisa, upendo wa Mungu. Na ndani ya juma hili tunaenda kuangalia na kuchunguza mada hii kwamba Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye shauku, Mungu mwenye huruma. Hii huruma ikoje? Huu upendo ukoje? Na unatofautianeje na upendo wa wanadamu? Na tutajikita hasa kuangalia utofauti kati ya upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu. Ukisoma katika Biblia kuna sehemu kadhaa ambazo tunaambiwa Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Na kwa akili ya kibinadamu tunaweza tukadhani huu wivu alionao ni wivu kama wa kibinadamu. Yaani mambo mengi ambayo Mungu anayasema tunaweza tukamfananisha sana na mwanadamu au na wanadamu, lakini sivyo ilivyo. Na kimsingi katika juma hili, katika somo hili tutaenda kuangazia vizuri nini ambacho kinamaanishwa. Hakikisha hautoki hapo ulipo mpaka tutakapomaliza somo hili. Naitwa Baraka Tossy na tutakuwa na mada kadhaa ambazo tutazipitia. Mada ya kwanza ni upendo wa Mungu unaweza kulinganishwa na nini? Upendo wa Mungu unaweza kulinganishwa na nini? Na hapa tutaangalia upendo wa mama ulivyo, lakini pia tutaangalia upendo wa ndani kabisa, yaani upendo wa ndani kabisa tofauti na ule wa mama, tofauti na wanadamu, ni upi? Lakini mada nyingine tutaangalia kwamba Mungu ni mwenye huruma na rehema yake ni ya kiasi gani. Na hapa tutaangazia huruma ya Yesu ni ipi, lakini pia tutaangalia upendo wa Mungu haswa ukoje. Na hatimaye kabisa tutaangalia Mungu ana wivu wa nini? Mungu ana wivu wa kitu gani? Yaani Mungu anaposema mimi ni Mungu mwenye wivu anamaanisha nini? Tukianza kabisa, upendo wa Mungu unaweza kulinganishwa na nini? Tutaangazia katika upendo wa mama. Tuone utofauti wa upendo wa mama ni upi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 49 fungu la 15 ambalo ndilo fungu letu kuu, limeandikwa, je, mama anaweza kumsahau mtoto aliye tumboni mwake na asimwonee huruma mtoto aliyemzaa? Ingawa anaweza kusahau, sitakusahau wewe. Hapa tunaanza kuona utofauti kadhaa wa upendo wa mama na upendo wa Mungu.
Kwanza tunaona huyu anaweza kusahau mtoto aliye tumboni mwake, akasahau kula, akasahau kwamba kuna mtoto katika tumbo lake. Lakini pia anaweza asimwonee huruma huyo mwanaye. Na kitu kingine ni kwamba anaweza kusahau kabisa kwamba ana mtoto. Na ndipo Mungu anasema, ingawa huyu anaweza kufanya hivyo, mimi sitakusahau wewe. Upendo wa mama katika mwanaye katika ulimwengu huu hakika huweza kuisha. Na wakati mwingine tumeshuhudia wakina mama wakiwafukuza wanao majumbani mwao, wanawaambia waondoke kwa sababu ni wadhaifu, kwa sababu ni waovu sana, kwa sababu hawafai kabisa. Lakini tumeona pia wazazi wengine ambao wanaamua kuwatupa watoto wao, huenda ni kwa sababu wana udhaifu fulani au huenda kwa sababu wana shida fulani. Lakini sio hivyo tu. Unaposoma katika Yeremia 31 fungu la 20, Mungu anazungumza juu ya watu wake kama mtoto wa thamani sana. Mungu hachukulii sisi kama watoto wa kawaida kawaida tu, anachukulia kwamba ni watoto wa thamani sana. Na huruma ya upendo wa kimbingu inazidi upendo ule ambao mama anaweza kuwa nao kwa mwanaye. Sasa baada ya Mungu kudhihirisha namna ambavyo anatupenda, namna ambavyo upendo wake ni wa kina sana, namna ambavyo amejitoa kikamilifu kuhakikisha kwamba japokuwa wanawe ni waovu, hawafai, kama ambavyo wanadamu wangeweza kuwafukuza au kuwaondoa au kusema siwajui nyie, ondokeni, nimeondoa undugu baina yangu mimi na nyie, bado anazidi kutupenda. Na cha ajabu sana ni kwamba sisi tunaendelea kumkwaza. Na hapa ndipo tunaona mada ndogo ambayo inasema matumbo yaliyoshtuka. Unaposoma katika kitabu cha Hosea 11 fungu la 8, neno la Mungu limeandikwa, moyo wangu umebadilika ndani yangu, huruma yangu yote imeamshwa. Moyo wangu umegeuka, roho yangu inachochewa. Na ukiendelea vizuri katika hiyo sura ya 11, tunaona namna ambavyo Mungu anadhihirisha uchungu wake ambao anaupata. Anadhihirisha, anasema matumbo yangu, tumbo langu linauma sana. Yaani anadhihirisha kwamba kuna maumivu makali tumboni mwake. Tunaweza tukajiuliza ni kwa nini? Sasa ndipo tunakuja kuona habari ya akina Ephraim. Kama tunaelewa tunaposoma katika Biblia, hasa katika kitabu cha Mwanzo, tunaona kuna Ephraim, na Ephraim alisadikika kuwa ndiye taifa la Mungu baadaye. Lakini baadaye tunamwona huyu Ephraim ambaye ndiye Israel anakuja kuwa muovu, anakuja kutenda dhambi katika kipindi hiki cha kina Hosea. Anazidi kwenda tofauti kabisa na Mungu vile ambavyo anategemea yeye aende. Na ndipo neno linamjia Hosea kumweleza kwamba Ephraim ananiumiza, ninapata uchungu, ninaumia, ninateseka. Hisia zake zinachukuliwa kama mama ambaye mwanawe anatarajiwa kukatwa kuwa vipande viwili, kile kipindi cha Mfalme Sulemani. Kipindi kile cha Mfalme Sulemani tunasimuliwa juu ya kisa ambacho kuna mama ambaye alikuwa mtoto wake amefariki. Na baada ya kuwa mtoto wake amefariki, akatamani amnyang'anye mtoto wa mama mwingine. Kwa hiyo baada ya kuwa hivyo, Na kilichotokea, yule mwanaye kufariki, yeye alikuwa amemlalia vibaya, mtoto wake akafariki. Baada ya kufariki, akawa anataka amnyang'anye sasa huyo mama mwingine mtoto, na hatimaye kesi ikafika kwa mfalme. Ilipofika kwa mfalme hiyo kesi, mfalme akasema inabidi huyu mtoto, kwa sababu kila mtu anang'ang'ania, huyu mama anang'ang'ania kwamba ni wa kwake na huyu mama anang'ang'ania kwamba ni wa kwake, inabidi huyu mtoto akatwe kuwa vipande viwili. Na akaamuru walete panga. Na mfalme alipotaka kukata, huyu mama ambaye alikuwa ni mama halisi wa mtoto akaanza kulia, akasema, basi naomba msimuue, kama anamng'ang'ania huyu mtoto basi amchukue tu, amchukue, lakini msimuue huyu mtoto. Ndipo hekima ya mfalme Suleiman ikatambua kabisa kwamba mtoto yule alikuwa sio wa huyu mama ambaye alikuwa anataka mtoto akatwe, ni wa huyu mama ambaye alikuwa anasisitiza kwamba japokuwa ni mwanangu, lakini kwa sababu huyu mwingine anang'ang'ania huyu mtoto, mimi sitaweza kuruhusu huyu mtoto akatwe, basi mpeni tu yeye aende naye huyu mtoto. Hii roho ikadhihirishwa kwa mfalme Sulemani kwamba huyu mtoto ni wa kweli wa huyu mama. Sasa huu upendo kama huu alionao huyu mama unafananishwa hapa, uchungu ambao huyu mama anauona, anaupata juu ya huyu mtoto kuuawa unafananishwa na namna ambavyo Mungu alikuwa anawaona hawa Efraimu, anawaona hawa waliokuwa waovu ambao wameamua kuzama katika dhambi. Lakini Mungu ni mwenye huruma na rehema kiasi gani? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 14 fungu la 14, neno la Mungu limeandikwa, Yesu alipotua na kuona umati mkubwa wa watu, aliwahurumia na akawaponya wagonjwa wao. Tunaona sifa kuu ya Mungu ni upendo, lakini sifa nyingine kuu ya Mungu ni huruma na kutoa rehema. Na hapa tunaona Mungu anawahurumia watu. Tunamwona Yesu anawahurumia watu waliokuwa 5,000 waliokuwa wamezunguka wakimsikiliza siku nzima hawajala, akawahurumia na akahitaji kuwalisha. Lakini tunamuona pia Yesu akimhurumia yule mwanamke wa Nain, na hakika anasimamisha msafara uliokuwa unaenda kuzika na kumponya yule binti aliyekuwa amekufa. Lakini tunamuona Yesu pia akimponya mtu aliyekuwa kipofu, huyu Bartholomayo, anamhurumia na kumponya. Hakika jambo unalolipitia, shida ambazo unazipitia sio kubwa kiasi kwamba Mungu ashindwe kukuponya. Haleluya. Mungu anaweza kukuponya. Mungu anaweza kukuhurumia. Haijalishi umetenda dhambi kubwa kiasi gani, bado Mungu anaweza kukupa rehema. Ni wewe tu kufungua moyo wako, umkubalie yeye aingie moyoni mwako, afanye mabadiliko, asafishe uovu wote, nawe uanze upya. Haleluya. Kwa kweli alipokuwa akiangalia Yerusalemu alihuzunishwa na aliona namna ambavyo amejaribu kufanya kwa juhudi zote kuwabadilisha watu wa Yerusalemu. Na yeye anasema katika kitabu cha Mathayo 23 fungu la 37 kwamba ni mara ngapi nimejaribu kukukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini bado umekataa. Ni mara ngapi Mungu amejaribu kukukusanya wewe, kukuleta karibu yake, lakini kila mara anapojaribu kukuleta karibu, unaingia katika dimbwi la dhambi, unasahau kafara yake, unasahau namna alivyojitoa kwa ajili yako. Huruma na rehema za Mungu zinapita kifani, haziwezi kufananishwa na kitu chochote, kwa sababu yeye amefanya na anazidi kutufanyia mambo makubwa sana. Sasa upendo wa Mungu kwa hakika ni upi?
Unaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 fungu la 4 hadi la 8, nitalisoma hapo kwa haraka. Inaeleza upendo ni mvumilivu, upendo hauna wivu au majivuno, upendo hauna kiburi na haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki hesabu ya mabaya. Upendo haufurahii mabaya, bali hufurahia kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haushindwi kamwe. Huu ndio upendo wa Mungu. Huu ndio upendo wa Mungu. Haleluya. Upendo uko tofauti kabisa. Upendo ambao uko tofauti na wanadamu. Na mpaka tutakapofikisha kima cha kuwa na upendo kama wa Mungu, basi tutakuwa salama. Na kwa kweli tunaweza tukawa kama Mungu kwa kufanya mapenzi yake, kwa kufuata upendo wake, kwa kufuata kila kitu ambacho ametuambia tukifuate. Na hakika tutakapofikia hapo, picha yetu, sura yetu itafananishwa na Mungu, na tutakuwa kama Mungu, tutafanana na Mungu kabisa. Lakini tutaweza? Kwa hakika tutaweza pale tutakapomweka Mungu awe ndiye kiongozi wetu, Mungu ndiye awe mfano wetu wa kuigwa katika kila nyanja ya maisha yetu. Na tutawezaje kukamilisha hivyo? Jambo la kwanza ni kumwabudu Mungu ambaye ni upendo, na hivyo kubadilishwa na kuiga. Lakini jambo la pili, kuitikia ule upendo wake na kuwa wenye huruma na kuwa wenye rehema kwa watu wengine. Lakini jambo lingine ni kumwomba Mungu atubadilishe, kwa sababu yeye ndiye pekee anaweza kufanya hivyo. Kwa nguvu zetu wenyewe sisi hatutaweza kufanya lolote. Lakini tukimweka Mungu mbele kama picha kwa ajili yetu, hakika tutafuata na tutaakisi ule upendo wake kwetu. Na jambo la mwisho kabisa ni kumwomba atupatie moyo mpya kwa ajili yake na kwa ajili yetu na kwa ajili ya watu wengine. Na hakika upendo safi na unaotakasa ambao kwa kufanya hivyo tutaakisi picha yake maishani mwetu. Sasa tunapoelekea mwisho kabisa, ni lazima tujue Mungu anaposema mimi ni Mungu mwenye wivu, anamaanisha nini? Mimi ni Mungu mwenye wivu. Ukisoma katika kitabu cha Nahumu 1 fungu la 2 imeandikwa, nitatamani nianze kutoka 34 fungu la 14, imeandikwa, usimwabudu mtu mwingine yeyote, kwa maana Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Fungu lingine ni Nahumu 1 fungu la 2 imeandikwa, Bwana ni Mungu mwenye wivu, mwenye kulipiza kisasi. Bwana atalipiza kisasi na amejaa ghadhabu. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake na kutoa ghadhabu yake juu ya adui zake. Wivu ambao unaelezwa hapa ni wivu wenye nyanja mbili, na nyanja ya kwanza ni wivu chanya. Mungu ana wivu kivipi? Mungu ana shauku. Wivu unaweza ukawa na maana kadhaa, unaweza zikawa maana tatu au nne au zaidi. Maana ya kwanza ni shauku, na Mungu ana shauku kwa ajili ya watu wake. Kivipi? Anatamani apokee ibada ya kweli kutoka kwa watu wake. Anatamani watu wake wamwabudu yeye peke yake na kutokuwa na sanamu wala ibada kwa ajili ya sanamu au kwa ajili ya shetani, tofauti na yeye. Lakini pia wivu huweza kumaanisha bidii au juhudi katika kukamilisha kitu fulani. Kuwa na wivu wa kufanya vizuri. Kwa hiyo unapambana kwa nguvu zote ili uweze kufanya vizuri.
Yawezekana ni kutamani kitu kingine kwa uzuri tu, kutamani kuwa na tabia ya Mungu. Huo ni wivu katika nyanja chanya. Lakini nyanja hasi, kuwa na wivu kwa ujumla ni kutamani uovu juu ya mtu mwingine au juu ya kitu kingine au juu ya mambo mengine. Unatamani kwa sababu mtu anakufanyia kitu fulani au kwa sababu mtu fulani anafanya vizuri sana, kwa hiyo unatamani umkwaze. Na umkwaze kivipi? Kwa kumuumiza, kwa kumtendea jambo lolote ambalo ni ovu au baya. Huo ni wivu ambao sio ule ambao Mungu anaunenea au Mungu anausemea. Kwa hiyo Mungu anatamani tuwe na wivu wa kutenda mambo mema. Tutamani tuwe na shauku ya kutenda mambo mengi ambayo ni mema. Na hivyo hivyo yeye ana wivu kwetu, yani ana shauku ya sisi kuwa watu wake, sisi kutenda mambo yake anayohitaji sisi tuyatende. Na hapa ninaenda kusoma nukuu fupi hapa ambayo inatoka katika kitabu cha Mind, Character and Personality katika volume 1 ukurasa wa 228. Imeandikwa, upendo wa Kristo ni wa kina na wa dhati, unatiririka kama mkondo usiopingika kwa wote watakaokubali. Hakuna mbinguni, hakuna ubinafsi katika upendo wake. Katika upendo huu uliozaliwa mbinguni ni kanuni ya kudumu moyoni, itajidhihirisha sio tu kwa wale tunaowapenda zaidi katika uhusiano mtakatifu, lakini kwa wote ambao tunakutana nao. Itatuongoza kutoa matendo machache ya uangalifu, kutoa maafikiano, kufanya matendo ya fadhili, kusema maneno laini ya kweli ya kutia moyo. Itatuongoza kuwahurumia wale ambao mioyo yao ina njaa ya huruma. Huu ndio upendo wa kweli, na huu ndio upendo ambao Mungu anatamani tuwe nao maishani mwetu. Na mpaka tutakapofikia kina cha kuwa na upendo wa hali ya juu na kuwa na huruma na rehema kama vile Mungu anavyotutaka tuwe, basi tutakuwa sehemu salama na tutakuwa tayari kwa ajili ya kulaki ufalme wa Mungu. Juma hili tunajifunza namna ambavyo upendo halisi unatakiwa kuwa. Mungu anatamani tuwe na upendo. Mungu anatamani tudhihirishe upendo kwake, lakini pia kwa watu wengine. Je, utakubali kudhihirisha upendo wa Yesu, upendo wa Mungu kwa watu wote? Je, utawapatia watu rehema na huruma wengine, wale wanaokuwa wamekukwaza huenda, wale wanaokuwa wamekufanyia mambo yasiyo mazuri? Mungu anatamani ufanye hivyo kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Huu ndio mwisho wa somo letu mpaka wakati mwingine. Na tutapomaliza kabisa basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa wasaa huu ambao umetupatia ili sisi tuweze kuja kwako na kukusikia wewe ukinena nasi. Tubadilishe, tusaidie, tutende yale ambayo unahitaji tuyatende, ikiwemo kuwa na upendo na rehema kwa watu wengine. Tunaamini utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina.